Ukisikia odi odi ujue ni the Prince of Emirate Empire Kaka Jambazi TV 42101 nipo mitamboni. Sawa, kabla tu nikikombo subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment, follow page yetu Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakometisha kidogo. Narudia tena, ukisikia odi odi ujue ni the Prince of Emirate Empire, nimekuletea habari nono sana. So kumekucha huko Instagram, kumekucha kumekucha kumekucha. So kama kawaida Bin Justin KS na K-Light ni watu ambao wanapenda sana kutupiana vidongo. So leo tena wameibuka na mambo mengine tena. So nitakwenda kusomea alichokiposti Bin Justin KS, vile vile nitakwenda kusoma alichokiandika K-Light kwenye Insta story yake. So huko wamerushiana mabomu tena, kama unavyojua K-Light na Bin Justin hazihivi kabisa, waga hazihivi kweli kweli. So walio wengi sana wanatamani labda K-Light na Bin Justin KS kuja na kolabo moja, lakini kwa staili hii naona kwamba ni kitu ambacho ni kigumu sana. So mambo sio mengi sana, nitakwenda kusomea alichokiposti Bin Justin KS, afu mwenyewe utakuja kusema du, kweli kweli ili dongo linaenda kwa K-Light. Na vile vile nitakwenda kusoma alichokiposti K-Light, vile vile utakuja kuniambia kwenye sehemu ya comment section, je, hili swala linahusiana kweli kweli au vipi? So Bin Justin KS kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake ameandika hivi: nampongeza sana bwana Birindwa. Aisee, ni noma sana. Da, ili jina la Birindwa kidogo limenichekesha sana. Alright. Tuendelee. Nampongeza sana bwana Birindwa, mzee wa tambi nene, afu hapa akamaliza na vimoji vya kucheka, kwa kufungua TV kwa ajili ya kusupport our industry, Afro East flavor to the world. Afu hapa chini akasema unene unakuharibia mwanya, afu hapa akacheka. Anyway, ongera sana, na akamaliza na kimoji cha konki. I said noma sana, huyu ni Bin Justin bwana. Na hilo jina lake la Birindwa kwenda kwa K-Light. Alright. Twende kwa K-Light, naye vile vile ameandika hivi. Kwanza hapa alianza na vimoji vya kucheka, afu hapa chini akaandika salamu za mzee Chuga zimenifikia. Aisee, noma sana hili jina la mzee Chuga kweli kweli, da, limenichekesha kweli kweli. So alright, tuendelee. Kwanza alianza na vimoji vya kucheka, afu hapa chini akaandika salamu za mzee Chuga zimenifikia, ushauri tu Kanumba wetu, sababu kwenye kuimba hujui, nasubiri niangalie movie yako nione una fiti wapi. Aisee, anasubiri aone movie yake ajue kwamba ana fiti wapi. Alright, tuendelee. Ikiwa movie unaweza basi nitakupa kolabo ya movie, alafu kwenye movie nitakuwa baba yako. Narudia tena, alafu kwenye movie nitakuwa baba yako. Alafu hapa chini aka hashtag Putin na kimoji cha bastola. I say hii ni vita, vita mura, vita ya kwake Bin Justin pamoja na K-Light. Nafikiri hapo mmesoma na mmeona hapo amemuita mmoja, amemuita mwenzake Birindwa na mwingine amemuita Mzee Chuga. So nafikiri hayo majina waliyapana zamani sana, waliyapana, walikuwa wanaendelea kurusha majembe, mwisho siku wakapana majina bwana, hadi majina wamepeana. So wewe una maoni gani kuhusiana na hili swala la ili sakata la Bin Justin pamoja na K-Light? Je, unaamini mwisho wa siku watakuja kuweka tofauti zao chini na kufanya collaboration, aidha itakuwaje? So ningeomba maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section. Jina langu mimi ni the Prince of Emirate Empire ndani ya Kaka Jambazi TV. Waandishi ni Black Waiza pamoja na Thomas Mjeda na Juma. Ni noma sana. Sina la ziada, chao chao.